Dozen Selection.
Tuko vizuri ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo hata wale ambao kipindi kilichopita walikuwa bado, sasa hivi wamekuja na tunazidi kuendelea kuwaelimisha. Hivi vitu ni muhimu, lazima tushirikiane, lazima wajitokeze kukuza vipaji na kadhalika.
Tumeona leo uzinduzi umefanyika Dodoma, watu wengi walizoea matukio kama hayo, uzinduzi wa tuzo hizi mwaka jana umefanyika Dar es Salaam. Labda tunapoelekea inawezekana tukio kabisa la utoaji wa tuzo likaja kufanyika mikoani, maybe Dodoma au Tanga, kwamba mnaweza mkaja mkaamua baadaye mkahama, sasa tuzo hizi leo zinakwenda kutolewa mkoa fulani.
Ndiyo, hiyo ni moja ya ajenda yetu. Tukichukulia mfano siku ya utamaduni, mwaka jana tulifanyia Dar es Salaam, lakini mwaka huu tunatarajia kwenda kufanya siku ya utamaduni Nyanda za Juu Kusini. Na haya ni maelekezo rasmi ya Rais wetu mpendwa kwamba haya matukio yasifanyike katika eneo moja, tuwe tunazunguka. Tukumbuke Tanzania bara tuna mikoa takriban 26, ukichukua na ya visiwani kote huko. Na safari hii siku ya Kiswahili Tanzania tunaweza kwenda kuifanyia Zanzibar. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba angalieni namna ya kuzunguka kushirikisha mikoa mbalimbali ili watu waendelee kuelewa nini maana ya tuzo za muziki, nini maana ya siku ya utamaduni, siku ya Kiswahili nchini na kadhalika. Kwa hiyo hii ni ajenda, na tunapoelekea kwenye dira, mwelekeo wa dira 2050, mambo mengi makubwa yanaendelea kuja, ikiwa ni pamoja na kuimarisha muziki na tuzo zetu za muziki wa Tanzania.
Mheshimiwa, nini kimesababisha vipengele vya tuzo kuongezeka?
Kimsingi kazi zilizopo ni nyingi. Kipindi kilichopita kulikuwa na vipengele takriban 47, lakini kadiri tunavyozidi kwenda tunasema basi tuingize na hiki, tuingize na hiki, kwa sababu ubunifu wa vijana wetu ambao nimesema baada ya sensa tuko Watanzania takriban milioni 61, asilimia 50 ni vijana. Kwa hiyo kila watu wanakuja na ubunifu wao. Lakini kuna baadhi ya shughuli mbalimbali tumepata wabunifu wamesubmit, wamewasilisha tuseme washindani wawili. Tukasema sasa hapa wako wawili, maanake wote wameshinda. Jambo hili ameleta mtu mmoja, maanake yeye ndio atakuwa mshindi. Kwa hiyo tumechukua yale maeneo ambapo washindani wake kimsingi hawapungui watatu. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda tunaona kwamba yapo maeneo mengine ambayo ni muhimu na yenyewe yakashindanishwa ili kupata wateule wale wazuri wa kupigiwa kura. Kwa hiyo niendelee kualika Watanzania tujiandae kuwapigia kura wateule wetu wa muziki wa Tanzania ili hatimaye tupate wale.